Baada ya wasia kuipa nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi wasia kama huu niuelekeze kwenu vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, tuko ndani ya Rabiul Awwal, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ummati Muhammad, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba amefanya hisani, amefanya wema pale ambapo alipomtuma mjumbe kupitia nafsi zetu, naye ni Muhammad. Mjumbe huyu kazi yake yatlu alaihim ayati, anawasomea raia zake aya za Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na anawatakasa na machafu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kuwafundisha maneno ya Allah pamoja na miongozo yake. Kwa nini? Wa inkanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwa sababu raia hao walikuwa kabla ya kuja Muhammad wako ndani ya upotevu wa kweli kabisa. Ibadallah, furaha zetu, bashasha zetu, sadaka zetu, upenzi wetu kwa Muhammad. Muhammad ni yule ambaye aliyekuja katika ulimwengu huu akawatoa watu ndani ya kiza cha ujinga, walikuwa hawafahamu nini sheria, hawamfahamu Mola wao. Akaja Muhammad akaongoza katika mwongozo salimu. Ibadallah, kwa hili hapana sababu lazima tufurahie, hapana sababu lazima tuwe tuna mazingatio, hapana sababu lazima tuwe wafuasi, hapana sababu lazima tuwe wapenzi wa Muhammad. Kwa mwezi kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kiongozi wa umma. Majini wakatupa habari, wanatuambia kwamba wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Siku ambayo kazaliwa Muhammad, majini wametolea habari kwa sababu walikuwa na mtindo wa kupanda katika mbingu na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakashusha kwa makohani. Lakini siku kama hiyo aliyozaliwa kipenzi kama huyu, wanapanda mbinguni, wanakutia kuna vijinga vya moto, kuna makombora yanasubiri. Ndipo akasema wa anna la nadri, sisi hakika yetu hatufahamu, hatujui. Je, asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, kuna shari Mwenyezi Mungu anataka kuipeleka ardhini au kuna uongofu Mwenyezi Mungu anataka kupeleka katika ardhi hii? Kuja kuangaliwa Muhammad ibn Abdullah. Muhammad kazaliwa, Muhammad kaishi, Muhammad kafanya ya kufanya. Je, ndugu yangu Muislamu, wewe na Muhammad uko wapi? Umemjua ni kijana gani? Umemtathmini ni kijana gani? Umemtathmini umuhimu wake au nabakia kumtaja mdomoni tu? Lazima tuwe na itibar. Kiongozi kama huyu hakuletwa katika ardhi kiupumbavu, hakuletwa kiovyo, ameletwa kwa mazingatio maalum. Zingatio la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa inkanu min qablu, kwamba hakika mabwana walikuwa kabla ya kuja Muhammad la fi dhalalin mubin, wako ndani ya upotevu wa wazi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia inna dina badaa ghariban, dini yenu imeanza. Na riwaya nyingine inatuambia bada ghariban, imedhihiri na ugeni, wasayaudu ghariba, na itarejea tena na ugeni. Je, umeridhika dini yako kurudi katika ugeni? Ibadallah, lazima tujiwekee akiba kwa salatu ala alhabib. Sala za Mtume ni ibada. Ibada hii sawasawa ikiwa ni kipeke, ibada hii sawasawa ikiwa na kiunganishi katika sala zetu. Leo ukisali lazima useme Allahumma salli ala Muhammad. Unatakiwa barabarani ukenda Allahumma salli ala Muhammad. Ukielekea sokoni Allahumma salli ala Muhammad. Fikira zako zote Allahumma salli ala Muhammad. Wewe ndiye utakuwa rafiki kwa Muhammad.
Wa rafa'na laka dhikra. Mwenyezi Mungu ahadi yake amemtuma Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam, Mola wako anakusalimia, alafu anakwambia wa rafa'na laka dhikra kullama dhukitu dhukita ma'i, kwamba jina lako tumelitukuza kila ambapo ninapotajwa mimi muumba wako lazima utatajwa na wewe. Hii ndiyo system ya ulimwengu. Muhammad ni dira ya ulimwengu. Muhammad ni mwombezi wa ulimwengu. Muhammad ni kiongozi wa ulimwengu. Muhammad ndiyo kila kitu katika ulimwengu. Hili ni chaguo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiwe na chuki katika nafsi yako kwa sababu ya chaguzi wa Mwenyezi Mungu kumchagua Muhammad, ikawa wewe ukajenga chuki ndani ya nafsi zako. Ikhwani fillah, ulimwengu umechafuka. Ulimwengu umechafuka. Waislamu leo wamegaika katika hali mbili. Kuna kundi likisikia Muhammad anatajwa linachukia kuliko kutaja jambo ambalo ni zito katika dini, lakini akisikia wanatajwa kina Diamond wana furaha na bashasha na kusema yes. Je, wewe unamjua Muhammad? Unamjua mcheza mpira? Kisha uanisha kati ya mapenzi yako, ufahamu wako wa Muhammad na mcheza mpira yakoje? Tunaelekea kubaya, ndugu zangu Waislamu. Lazima imekuja zawadi. Mwenyezi Mungu anasema waambie Muhammad jamaa zako, bifadlillahi, kwa kupitia fadhila za Mwenyezi Mungu na kupitia huruma zake, basi falyafrahu, wafurahi. Furaha gani? Furaha ya kuletewa Muhammad. Kwa hiyo elewa, kuwa naye Muhammad katika wakati wa ibada ni ibada, kuwa naye Muhammad nje ya ibada ni ibada, kwa sababu salatu ala alhabib sallallahu alayhi wasallam, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwanzaji, akawaamrisha wa malaika wakaendelea kumsalia Muhammad, akawaambia wa ummi wakaendelea kumsalia Muhammad. Leo tunasubiri mpaka imamu apande juu ya mimbari ndiyo usikie inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapo ndipo kuna watu wengine unasikia wanamsalia Muhammad, na wengine bado wenye chuki hizo wanasubiri katika tahiyatu yao, atahiyatu mubarakati mpaka mwisho, wanakuja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Laiti kama si swala zao tano, hawa wangelifika masaa 24 hawana habari na Muhammad. Idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ibadallah, mwezi umetumalizia, unamalizika. Je, wewe katika kuja nuru ya Muhammad umefanya nini? Muhammad kazaliwa, Muhammad kafariki, lakini anatuambia hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni bora kwenu na mauti wangu ni bora kwenu. Kwa nini ya Rasulullah? Akatuambia yoyote mwenye kufanya matendo basi aelewe ndani ya wiki moja matendo yake yanakushana. Kufikia jioni ya Alhamis matendo yake yanachukuliwa, yanapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, napitishiwa mwenyewe. Hii ni riwaya ya Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kapenda sana kufunga siku mbili. Amefunga Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo kazaliwa, amesherehekea birthday. Sallu ala alhabib. Akaifunga Alhamis kwa sababu matendo yake yote yanapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ole wako yapelekwe matendo yako hayana hata salatu ala alhabib. Elewa wewe umekuwa kibutu. Tumpende Muhammad, tumweke mbele Muhammad ili tupate mwongozo mpaka siku ya Kiyama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa thabbatni wa iyyakum ala siratil mustaqim. Ajarana min khizyihi wa adhabihi al-alim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah muqinun bil.